Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikupeleke kidogo katika yale yanayoendelea Mashariki ya Kati. Kwanza, usuluhishi ulikuwa ukifanywa kwa ushawishi wa nchi ya Marekani kuitaka Hamas na Israel waweze kukubaliana. Lakini jambo la pili ni mashambulizi yanayoendelea sasa hivi yanayofanywa na kundi la Hizbullah katika upande wa kaskazini mwa nchi ya Israel. Kwa jambo la kwanza, makubaliano baina ya Israel na Hamas yanaonekana kama yamepata kizunguzungu. Yamepata kizunguzungu kwa sababu kama mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, Marekani amekuwa akizungumza kwamba makubaliano ya amani ni proposal iliyotolewa na nchi ya Israel, pamoja na kwamba Israel yenyewe imekuwa kimya, haijawahi kupita mbele kusema kwamba hiyo proposal ni proposal yao. Lakini pamoja na yote, kundi la Hamas lilionyesha kwamba lenyewe liko tayari kukubaliana na makubaliano ya amani, isipokuwa wao walitoa proposal ya mabadiliko kadha wa kadha katika proposal hiyo ya amani. Cha kwanza, document hiyo ya makubaliano ya amani ilikuwa inawataka Hamas waweze kutoa wale mateka waliowakamata, lakini vile vile ilikuwa inaitaka Israeli iweze kutoka katika maeneo ambayo yako densely populated, yenye watu wengi, jambo ambalo kundi la Hamas walikuwa wanaona kwamba ni sawa, lakini halijakaa sawa, kwa sababu wao wanachohitaji, wanahitaji kwamba Israeli itoke kabisa ndani ya Gaza. Hiyo ni sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, ipatikane ceasefire, maana yake wasipatikane mapigano, na sharti la tatu, waweze kuwatoa wale watu wafanye kubadilishana, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine Israel inaonekana kama wako very static katika kukubali kutoka kabisa katika maeneo ya Gaza. Kwa hiyo hili limekuwa lina msuguano hapa na pale kiasi ambacho Waziri Blinken, waziri wa mambo ya nje ya Marekani, akaishutumu moja kwa moja pale Hamas kwamba wao ndio kikwazo katika makubaliano ya amani, na baadhi ya statement pia zimetolewa na baadhi ya viongozi wa kitaifa katika mkutano wa G7 kuitaka Hamas iweze kuwatoa au mateka bila masharti na mfano vitu kama hivyo. Sasa wakati haya yanaendelea, nchi ya Israel au jeshi la IDF la Israeli limekuwa likiendeleza mashambulizi katika baadhi ya maeneo. Wamekuwa wakishambulia katika maeneo ya Al-Nusairat refugee camp, wamekuwa wakishambulia katika maeneo ya Al-Bureij, lakini vile vile wamekuwa wakishambulia katika maeneo ya Al-Maghazi, maeneo ambayo yote yanapatikana katika mji wa Deir al-Balah, katikati pale ya mji wa Gaza. Lakini vile vile wamekuwa wakishambulia katika maeneo ya Al-Mawasi ambayo yanapatikana upande wa kusini magharibi mwa Gaza. Baada ya watu kuambiwa watoke katika eneo la Rafa huku chini katika mkoa wa Rafa, walielekezwa waelekee katika eneo la Al-Mawasi. Sasa wakati Israeli inafanya mashambulizi haya katika maeneo hayo niliyoyataja, upande wa juu pia Hizbullah na wenyewe wamekuwa wakishambulia maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Israeli. Kwanza kwenye hili tunapata taswira gani? Kwenye upande wa Israel, mashambulizi yao wanayofanya katika sehemu ya Gaza, lengo lao kubwa wanasema ni kuendelea kuipressurize, kuilazimisha Hamas ikubali kuwaachia wale mateka, na ikiwezekana pia vile wakubali kuingia katika makubaliano ya amani ambayo yatawafanya Israel waweze kupata mateka wao. Hii ndiyo concept ambayo hasa iko katika nchi ya Israel na katika jeshi la IDF, ukiachilia mbali kwamba bado wanaamini kwamba wanahitaji wafanye dismantling, waondoe kabisa, waharibu uwezo wa kundi la Hamas kisiasa na kijeshi. Lakini kwa upande wa Hizbullah kule kaskazini, wao wanafanya mashambulizi kushambulia Israel katika miji katika sehemu tofauti tofauti kule kaskazini. Lengo lao kubwa ni kuitaka Israel ikubali kuingia kwenye makubaliano ya amani ambayo yatakwenda kwa mujibu wa masharti ya kundi la Hamas, kwamba watoke kule Gaza chini, lakini vile vile wakubali kuwatoa wale wafungwa ambao wanawashikilia, na Hamas vile vile wawape wale mateka wao. Kwa hiyo wao pia wanachokifanya kule ni kama kudestabilize, ni kama Wanazidi kuiharibu hali ili Israel aone kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo ili kule kaskazini iweze kupatikana amani. Pamoja na kwamba wametoa sababu nyingine kwamba kuna kamanda wao waliuawa hivi siku za karibuni na jeshi la IDF anajulikana kwa jina la Abdullahi Talib. Kutokana na kuuawa kwake wamekuwa kana kwamba wanalipiza kisasi, ndio maana wamekuwa wakifanya mashambulizi mengi. Lakini ni real sense, jambo hili tulizungumza katika baadhi ya video zetu wakati tunazungumzia kuhusiana na swala la Israeli kukomboa wale mateka wao, kwamba muda si mrefu Hizbullah watafanya mashambulizi. Lengo la kufanya mashambulizi maana yake ni kuwaondolea fikra IDF ya kuamini kwamba wao wako salama kwa kuwapata wale mateka wanne, basi wanaweza wakaendeleza operation yao. Kwa hiyo wao wanafanya kama na wenyewe kuwalazimisha waweze kuingia katika makubaliano na Hamas. Kwa hiyo ukiangalia tekniki anayoitumia Israel kwa Hamas ndio tekniki anayoitumia Hizbullah kwa Israel. Ina maana ni tekniki ambazo zinafanana. Sasa nini matokeo ya mgogoro baina ya Israel na Hizbullah? Nini matokeo ya mgogoro baina ya Israel na Hizbullah? Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kwamba Hizbullah wamefanikiwa kiasi fulani kubadilisha ramani ya siasa ya kijeshi ya Israel kwa sababu zifuatazo. Jeshi la Israel ni jeshi ambalo limejengwa katika mtindo wa tactical maneuver, yaani ni jeshi ambalo limejengwa katika mtindo wa kwamba unapolishambulia lazima la lenyewe likushambulie. Hiyo ndiyo muundo wa jeshi la Israel. Na kuonyesha hilo, ndio maana huwa wanahakikisha majirani zao wote ambao wamewahi kupigana nao au ambao wanapigana nao hawawaruhusu wafike katika mpaka wao. Lazima wahakikishe kwamba kuna eneo la buffer zone baina ya Israel na nchi inayopakana nayo ambayo aidha wanakuwa mara nyingi wana ugomvi. Ukienda katika upande wa Misri ambao wameshawahi kupigana, utaona kuna ile Philadelphia Corridor. Ile ni sehemu ambayo jeshi halitakiwi kukaa pale. Hii ni tekniki ya kwanza ambayo Israeli wameitumia. Ukienda katika upande wa Syria, kuna sehemu ya Golan Heights, ni sehemu ya Syria, lakini ile ipo kama inatazamwa na au imekaliwa na Israeli. Na ukiachilia mbali Golan Heights, pembezoni pia kuna sehemu ambayo iko chini ya jeshi la Umoja wa Mataifa, la observers wa Umoja wa Mataifa ambao wanatazama sehemu hiyo. Na ukienda katika nchi ya Lebanon pia, Lebanon juu ya mpaka wake kuna mstari ambao uliwekwa na Umoja wa Mataifa, wanaita Blue Line. Mstari huu kiasili uliwekwa mwaka 78 baada ya kundi la Wapalestina lililokuwa lina makazi yake ya maeneo ya Lebanon kufanya mashambulizi katika mji wa Tel Aviv likiongozwa na binti mmoja aliyekuwa ni kamanda wa kundi hilo akijulikana kwa jina la Dalali Mughrabi, ambaye aliongoza mashambulizi hayo katika mji wa Tel Aviv na kuua watu kama 38. Baada ya hapo Israel walifanya mashambulizi katika nchi ya Lebanon na kuzuia eneo la kusini mwa Lebanon kwa muda fulani, ambao baadaye Umoja wa Mataifa waliwalazimisha mpaka mwaka 2000 ndio wakaamua kutoka. Lakini Umoja wa Mataifa walichokifanya, waliweka mstari juu ya mpaka wa Lebanon kwamba nchi ya Israel au jeshi la IDF lazima litoke, livuke huo mstari, ili kuonyesha kwamba kweli wametoka katika nchi ya Lebanon. Lakini kiuhalisia ni kwamba kutokea katika mpaka wa Lebanon mpaka katika hiyo blue line kuna kipande ambacho kana kwamba jeshi pia haliwezi kukaa pale. Kwa hiyo tunaona zile nchi zote ambazo zimeizunguka Israel kuna vipande vimewekwa ambavyo jeshi la nchi husika haliwezi kusogea pale. Hii ni defensive mechanism ambayo wamekuwa wakiifanya kwa sababu wao mods yao au muundo wa jeshi lao limejengwa zaidi katika upande wa tactical maneuver. Sasa mashambulizi ya Hizbullah sasa hivi yameifanya Israel na yenyewe vile vile irudi nyuma katika maeneo ya kaskazini, maeneo kama ya Kiryat Shimona, maeneo kama ya Haniti, ni maeneo ambayo yamekuwa yakishambuliwa sana, na hasa maeneo yanayopatikana katika highway namba 999 upande wa mashariki, 999 upande wa magharibi, 999 upande wa kaskazini na 989 upande wa kusini. Ni kipande cha ardhi ambacho imekuwa sasa wananchi pale hawawezi kukaa na jeshi inabidi kidogo lirudi nyuma. Na mashambulizi yao kwa sababu yamekuwa yanakwenda mpaka katika Tiberias Lake, katika ziwa la Tiberias. Kwa hiyo maana yake inakwenda kama kilomita 18. Ni eneo ambalo mwananchi wa kawaida Hawezi kukaa kama vile wanavyowafanyia wenzao, na wenyewe wamelazimishwa wafanye hivyo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Hizbullah katika mapigano hayo wameweza kulifanya. Lakini jambo la pili, aina ya mapigano ambayo imekuwa inaendelea baina ya Israel na kundi la Hizbullah tunasema ni positional warfare. Ni positional warfare, ni aina ya vita ambayo inaitwa positional warfare. Tukisema positional warfare, maana yake kana kwamba wanaopigana wote wanalingana nguvu, kwa sababu kundi la Hizbullah ndio kundi lenye nguvu kuliko makundi yote ambayo hayamilikiwi na serikali. Ukianzia Latin America, Amerika Kusini, kuja katika Afrika au kuja katika Asia, hakuna kundi ambalo lina advanced technology, lina wapiganaji wengi, lina nguvu kushindanisha na kundi la Hizbullah. Kwa hiyo Israel walichokuwa wanakifanya sasa hivi, wamekuwa wanatumia tu style ya position warfare, kwamba wale wakipiga na wao wanapiga, wao wakipiga, hata kama wanakwenda mbele wanakwenda very static, wanakwenda yani ile taratibu, hawaendi kwa haraka. Ingawa kulingana na structure ya jeshi la Israel, tunachotarajia siku za mbeleni ni lazima watafanya mashambulizi. Sasa wanaweza wakahama kutoka katika positional warfare wakaenda katika maneuver warfare. Tukisema maneuver warfare, maana yake ni kufanya mashambulizi makali ya haraka, alafu nyie mnaingia ndani kwenda kushika zile position, jambo ambalo lakini linahitaji uwe na wanajeshi wengi, ambao kwa hali ya sasa hivi ya Israel, kwa sababu wana vita huku chini wanapigana, inawezekana lisiwe rahisi. Lakini jambo ambalo hata maafisa wake wamekuwa wakilizungumza ni kwamba wanaweza wakaamua kufanya mashambulizi ya mahala maalumu na kwa watu maalum, yani sio lazima wakatumia maneuver warfare kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini wapo ambao wanaona kwamba Israel inawezekana ikaingia kwenda kufanya vita na nchi ya Lebanon, lakini kwa upande wetu sisi tunaona kwamba ni jambo ambalo litakuwa ni gumu au ni jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwa sababu kama tatu au nne. Sababu ya kwanza, kwa nini Israeli hawezi kuingia moja kwa moja kwenda kufanya vita na nchi ya Lebanon, kwa sababu Lebanon kwa sasa hivi ni kana kwamba ni nchi ambayo haina serikali iliyotulia, kwa sababu katiba ya nchi ya Lebanon imegawanyika sehemu tatu kwenye nafasi za uongozi. Rais lazima atoke katika kundi la Wakatoliki ambao sio wengi sana pale Lebanon, kundi la Wakatoliki. Waziri mkuu lazima atoke katika kundi la Wasuni, Waislamu jamii ya Kisuni, na spika wa bunge lazima atoke katika kundi la Mashia. Sasa tokea mwaka 2002 nchi ya Lebanon imekuwa haina rais baada ya muda kuisha wa Rais Michel Aoun, hapakupatikana tena kiongozi mwingine. Kwa hiyo imekuwa ni serikali ambayo kana kwamba kwenda kwake ipo yani kati kwa kati. Na Marekani sasa hivi anachokifanya ili kuweza kucontrol walau movement za pale Lebanon ni kutengeneza mahusiano mazuri na jeshi la Lebanon. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lau Israeli itatamani kwenda kufanya vita vya moja kwa moja, maana yake inaweza ikadisturb mahusiano baina ya jeshi la Lebanon na vile vile na upande wa Marekani. Na jeshi la Lebanon kuwa na mahusiano mazuri na Marekani inasaidia kuzuia movement, kwa sababu Lebanon nyuma yake kuna nchi ya Syria, Syria nyuma yake kuna Iraki, Iraki nyuma yake kuna Iran. Kwa hiyo huu mstari wa hizi nchi kujipanga hivi wanaita axis of resistance, wenyewe wanavyoita yale makundi ya wapiganaji, axis of resistance. Maana yake utakaposhindwa kuicontrol jeshi la Lebanon, tafsiri yake ni kwamba wanajeshi wanaweza wakasafiri kutoka Iran, wengine wakatoka Iraki, wengine wakatoka Syria, wakaingia moja kwa moja Lebanon kwenda kufanya mapigano. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba Israel kama watafanya mashambulizi hawatavuka katika mto Latini. Kuna mto juu kidogo katika mji wa Tyre unaitwa mto Latini. Hiyo ndio maeneo ambayo tunataraji kwamba Israel inawezekana wakafanya mashambulizi mpaka maeneo hayo, na kwa sababu hata ile mwaka 78 walifika katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunategemea maeneo ambayo yanaweza kaathirika kwa sababu ya retaliation ya siku za usoni ya nchi ya Israel ni maeneo kama ya Naqoura, maeneo kama ya Tyre. Hayo ndio maeneo ambayo hasa yanaweza kaathirika kwa upande mmoja au upande mwingine. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba nchi ya Israel kwa sasa hivi imejikuta ipo stranded, kwa sababu haiwezi kuvumilia hichi kinachoendelea kinachofanywa na Hizbullah. Maana Hizbullah imekuwa kila siku wanapiga mabomu. Lakini tutumie tekniki gani kuweza kudivide jeshi?
Kwamba jeshi lingine libaki upande wa kusini na jeshi lingine liende upande wa kaskazini. Na hali kadhalika kwamba tunaokwenda kukutana nao kaskazini ni watu ambao wako very advanced, wana wanajeshi wengi, lakini vile vile wana technology ambayo ni nzuri. Hili linaweza likapelekea kwamba siku za usoni Israeli ikafikiria kufanya maamuzi ya tofauti ili walau ipatikane aina fulani ya amani, hata kama itakuwa ya uongo, ipatikane aina fulani ya amani ili iweze kustabilize hali inayoendelea kaskazini mwa nchi ya Israel. Haya ni katika mambo ambayo tuliona kwamba tunaweza kukuletea kwa kipindi hiki ili uweze kufahamu msuguano unaoendelea baina ya nchi ya Israel na kundi la Hamas, lakini vile vile baina ya nchi ya Israel na kundi la Hizbullah. Nikuombe tu mtazamaji wangu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikukaribishe kwa wakati mwingine katika vipindi vyetu vya uchambuzi wa siasa ya ulimwengu. Nikutakie muda mwema.